Niliongea kwa umakini. Yaani kama kidogo na mimi hapa, chukulia sasa nishakula suti, nishakula tai. Unaona bwana? Afu huku tena ndio mama mia, yani kama hivyo. Elimu bure. Kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Kasoro watu wa chuo. Na chuo sio madrasa, tunazungumzia pale university pale, Open University, university chuo kikuu, UDOM pale, si ndio bwana? Hivyo vingine Tumaini, sijui something all of you, hivyo hivyo, hapo kidogo nimechanganya Kiingereza hapo. Lakini sasa cha ajabu, elimu hiyo ambayo imeambiwa bure, utakuta mtoto mwingine yeye ndo bingwa wa chimbo. Na ukiona mtoto familia yake imemshindwa na miaka 14 kushuka chini, hata serikali na government ndio hiyo serikali haiwezi kumweza. Sababu serikali ya kwanza nyumbani familia, serikali ya pili hii government. Nini government ndio serikali yenyewe, yani hasa hii kubwa hii. Washikaji wa hivi, wale wa hivi, wale unaona bwana, wale mabaka mabaka. Sasa wewe wakikushindwa hao tena si bora tukuhamishe nchi. Wewe chimbo wapi na wapi? Sasa moja kwa moja tusizungumze sana au mimi nisiongee sana. Wewe uliacha mdomo hapo wazi, angalia mfumba, maana sasa hivi hapo ulipokaa mjapuliza dawa. Mbu nje nje hapo. Baada ya kuangalia hiyo clip, mkiona namba zinapita hapo chini, wekeni maoni yenu, sio maoni pa pi au maoni yani, maana mzungumzie huyo mkali wa chimbo. Unaona anastahili? Je, anaendana na kauli ya mheshimiwa rais aliyekuwepo?
Wow.
Wow, mwanangu.
Mamake Kipenzi huyo.
Ah, karibu mwanangu. Oh, habari za shule?
Wow. Nzuri mama.
Ah, karibu.
Nakwambia mama shule huko. Yaani napasua vibaya sana, yaani vibaya sana.
Wewe. Ah, mwanangu na akili.
Yaani napasua vibaya sana mama.
Mwanangu. Hayo umeandika wewe?
Zote zote nimepata hizi zote hizi mama.
Lakini mbona hapa vema zenyewe za blue badala ya nyekundu?
Mama. Mama, nyekundu ile ni hatari, yani alama ile ni hatari, lakini hii ya blue alama ya amani. Darasani mimi nakwambia mimi kichwa.
Hongera sana mwanangu.
Nashukuru mama, nashukuru sana.
Mama hapa.
Salama, karibu baba.
Asante.
Ah, karibu mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Kwa nini huji shule?
Darasani nakuja kina kaga kule mwisho, inawezekana labda wewe unioni mwalimu.
Mama Kimbenje, sikiliza nikwambie.
Be baba.
Mwanao huyu Kimbenje siku hizi haji shule.
Ndio baba.
Kimbenje kawa mvuta bangi. Kimbenje kawa mbakaji.
Mwanao siku hizi amekuwa anapiga walimu maiviza. Jana tukanikosa maiviza huyu.
Mbona kaniambia kwamba hizi vyama umemwekea wewe, hizi pata hizi yeye hapa.
Daftari lenyewe ndio hili.
Si ndio hili hapa.
Sasa wewe mama Kimbenje,
Wewe naye 50 toa 100. Kwa sababu mwanao unamuona kabisa kwamba hapa kaandika 1 ongeza 1 sawa sawa ni 4. Kweli 1 ongeza 1 sawa sawa ni 4.
Tulisoma zamani baba.
moja ongeza moja, kidole hichi kimoja ukiongeza na hichi kimoja hivi ngapi?
Vinakuwa viwili.
Basi hapa mwanao kaandika 4. Haya, 2 toa 1 3.
Mbenze mwanangu, ni kweli au uongo anakusingizia?
Huu ni upumbavu. Sasa kesho njoo uchukue barua, mwanao tunamfukuza shule.
Mwalimu.
Sasa kama kichwa mwanangu, mwalimu kapata nini hapa nyumbani?
Oya.
Zile fitna tu mama,
Mbona hivyo jamani oya?
Fitina gani baba?
zile fitna tu.
Mama, mbona hivyo jamani, ndio tunaumwa, tumepumzika japo kidogo tena kelele. Vipi kwani?
Huyu mdogo wako.
Ah, shikamoo kaka.
Marahaba, vipi umeshaharibu?
Hamna, sijaribu wala nini kaka.
Tatizo nini mama?
Tatizo kwamba mwalimu kaja hapa akasema haendi shule wala ingi darasani huyu mwanangu.
Umeona eh? Nimepata zote leo kaka. Mwalimu mwenyewe ananijua kwamba mimi kichwa.
Hizi ndo za leo hesabu wangu.
Eh.
Ah. Ukawekewa vema hapo.
Eh.
Sasa unajua vema ukirudisha nyuma na kutoa A, A weka M M A A A na kwa mavi.
Mavi mwanangu.
Yaani maana vipi mama?
Ah.
Haiwezekani wewe eti moja jumlisha moja sawa sawa 4, afu kakuwekea vema ujue naye akili hana boya. Ushaelewa? Sasa hizi hesabu gani hizi? Alafu mimi ngoja nikwambie wewe kila siku. Unajua wewe maisha sasa hivi yashakuwa magumu ujue. Bila elimu sasa hivi hata ajira upati, utakuwa mwizi tu ujue. Nyinyi mnakuwa panyarodi ujue kila siku ujue.
Ni kweli mwanangu, mwambie mdogo wako.
Alafu mimi nishakwambia sana unajua mimi mwenyewe hapa maisha yenyewe nimeyapitia denge sasa hivi najuta hapa. Umenielewa? Na huku kufuga rasta sio kwa nimependa, nimefuga rasta maana nipate demu wa kizungu niende hata Ulaya kwa sababu elimu ishaishinda. Sasa wewe mama yako anakuchekea kila siku.
Utakuwa si
Wewe na nguo zako hizi kama unacheza Maria Rosa hizi ndio zinakufanya wewe uwe kiburi. Sasa mama nishikie nikuonyeshe watu wanakanywa vipi.
ah, mwanangu, msamee tu mdogo wako.
Sio kwamba asamehewe.
Msamee. Msamee mwanangu.
Inaniuma. Unaona mwanafunzi mwenyewe kweli hana haki ya kusoma. Kama kweli kwanza mchafu hajanyosha. Pili socks kapandisha kama anacheza Maria Rosa. Mwanafunzi anavaa cheni, mama upo tu. Bwana. Mwanafunzi ndo ameweka ile sijui nini ile. Hiyo katake yao, wewe mama upo tu hapo hapo. Shule ya msingi.
Kama kweli akili ni nywele, kila mtu ana zake, basi sisi marasta ndo tunatakiwa tuwe marais na mawaziri wakuu. Wazazi tukae karibu na watoto wetu. Kupekua daftari la mtoto wako ruksa. Mtoto chafu, halijanyosha. Ungekuwa mwanangu wewe, ningekuzaba mibao.